Hello, karibu sana watu wangu wa nguvu, karibu sana katika channel yako hii ya Big Talent TZ ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website pamoja na kufahamu maelekezo ya kuedit YouTube na mambo mengine mengi yanayohusu masuala ya teknolojia. Bwana, siku ya leo mtazamaji, nataka nikupitishe kwenye kufahamu jinsi gani una uwezo wa kukwamuka kimaisha kupitia uwakala, au nikimaanisha biashara ya uwakala, jinsi gani inaweza ikakupatia kipato kikakuinua kimaisha. Hapa nazungumzia zile kazi ambazo waweza kuwa agent katika makampuni hayo ya mitandao ya simu kwenye upande wa huduma za kifedha, yani kutoa na kuweka fedha. Na sizungumzii wale ambao tunawaona katika mitaa yetu wakizunguka wakitusambazia lines za simu za mitandao hiyo, wanaoitwa freelancers. Kuna utofauti kati ya agents na freelancer na kazi zao pia ni tofauti. Kazi ya kuwa agent au wakala wa mitandao ya simu inalipa. Cha msingi ni kwamba umejiandaaje ili kuifanya kazi hiyo iwe ni kazi yako ya kudumu ambayo itakuingizia kipato katika maisha yako ya kila siku. Maana watu wengi wanaoanzisha biashara hii wanaishia kufunga frame zao baada tu ya miezi 3 mpaka 6. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawakuiweka hii kazi kama full time job na wameifanya kama part time job. Mtu anapotoka katika kazi yake ya kila siku ambayo anaamini inamuingizia kipato, ndipo anakuja kufungua frame yake ili kuanza kufanya hiyo kazi yake ya uwakala au agent. Kumbuka hii ni biashara kama biashara nyingine na inakupasa ufuate kanuni zote zinazohusu biashara. Kama unazifahamu basi zifuate, au kama huzifahamu nikutajie. Ya kwanza, usalama wa biashara kwa muuzaji na mteja au mnunuzi. Ya pili ni heshima. Ya tatu ni ubora. Ya nne ni ushirikiano. Ya tano ni uadilifu, na ya sita na ya mwisho ni uendelevu. Fahamu sasa mtaji na jinsi gani biashara hii itakavyokuinua na kufanya utoboe katika maisha kama utafuata kanuni za biashara ambazo nimekutajia hapo. Biashara hii ambayo kwa sasa inakuwa kwa kasi katika kila sehemu ya nchi yetu ya Tanzania. Ukipita kila kona utaona kuna fremu ama kibanda cha agent au wakala wa mitandao ya simu kwenye upande huu wa huduma za kifedha. Ili upate faida kwenye biashara hii ni kiwango cha miamala utakayoifanya. Na ukitaka upate faida kubwa zaidi, hakikisha biashara yako unaiweka mahali ambapo kuna mzunguko mkubwa wa watu ili ufanye miamala mingi ikuwezeshe kupata pesa nyingi. Biashara hii ya uwakala unaweza ukaianza kwa kiwango cha mtaji wa chini kabisa wa shilingi 600,000 tu. Hapa tumejumlisha na kodi ya frame ya miezi mitatu ambayo kwa mwezi utalipa shilingi 35,000 na jumla kwa miezi hiyo mitatu ni shilingi 105,000. Katika 600,000 ya msingi wako ukitoa 105,000 itabaki 495,000. Iliyobaki chukua 100,000 kwa ajili ya kufanya mchakato wa kufuatilia laini. Haishauriwi sana uchukue laini ya mtu mwingine yenye majina yake kwa sababu za kiusalama, au lolote likitokea litakalomhusisha yeye mwenyewe awepo na hayupo, basi unaweza ukakwama. Pia unaweza ukauziwa kwa gharama kubwa. Kuipata laini ya uwakala yenye majina yako ni bure, na ukienda kwenye ofisi za mitandao ya simu unachotakiwa kukifanya ni kufuata tu vigezo na masharti vilivyowekwa. Njia rahisi za kupata laini zako zenye majina yako wewe mwenyewe, nenda kwenye ofisi za TRA ukiwa na kitambulisho chako cha uraia taifa, yani NIDA, ambatanisha na utambulisho wa kutoka serikali za mtaa na picha zako mbili za passport. Utapewa fomu ujaze inayohusu biashara utakayotaka kuifanya, na baada ya siku zisizozidi 2 utakuwa tayari umeshapata TIN number. Kumbuka hapa katika hatua hii utalazimika ulipie shilingi 10,000 tu kwa malipo utakayofanya katika benki. Kisha nenda ofisi za halmashauri ya wilaya katika kitengo cha biashara na ajira ukiwa na nakala yako ya mlipa kodi yani TIN pamoja na kitambulisho chako cha taifa NIDA ili upate leseni yako ya biashara hapo hapo. Utalipia benki shilingi 50,000 kama malipo ya leseni kwa mwaka. Kisha nenda serikali za mtaa kupata barua ya maombi ya laini kwenye kampuni husika ya mtandao wa simu. Toa kopi 3 za cheti chako cha mlipa kodi yani TIN number. Toa kopi 3 za leseni yako ya biashara, kisha toa kopi 3 za kitambulisho chako cha taifa yani NIDA. Zipeleke kopi zote mahakamani zikagongwe muhuri, na gharama yake zoezi hili litakuwa ni shilingi 5,000 tu. Hapo sasa chukua barua yako ya maombi uliotoka nayo serikali za mtaa, ambatanisha na nakala yako ya TRA, leseni yako ya biashara pamoja na kopi ya kitambulisho chako cha taifa yani NIDA. Zipeleke moja kwa moja katika ofisi ya mtandao wa simu kama ni Tigo Shop, Airtel Shop, Halotel Shop, Voda Shop, TTCL Shop na mitandao mingine mingi ambayo unahitaji uwe wakala wake. Subiri baada ya miezi miwili laini zako zote zitakuwa tayari kwa matumizi. Baada ya kupata laini zako zote, kianzio cha biashara kama laini ni 3, basi weka float, yani pesa utakayowarushia watu watakaotaka kuweka shilingi 100,000 kwa laini zote 3, yaani 300,000, na kianzio cha kesh Yaani pesa ya kumkabidhi mtu anayetaka kutoa iweke shilingi 100,000. Angalia jinsi utakavyoweza kufaidika kwenye biashara hii kupitia haya makadirio yaliyofanyika. Ukiwa wakala wa mtandao wa simu wa Tigo Pesa na M-Pesa unapata kamisheni ya asilimia 3.3, na Airtel Money inatoa kamisheni ya asilimia 4 kamili, na kamisheni zingine za mitandao mingine ambayo inafanana na kamisheni za mitandao hii. Mfano, ukifanya muamala wa shilingi 1000 kwenye laini ya Tigo Pesa na M-Pesa unapata kamisheni ya shilingi 30, na kama ni Airtel Money utapata kamisheni ya shilingi 40. Na ikitokea umefanya miamala 20 ya shilingi 1000 utapata kamisheni ya shilingi 600, na kwa Airtel Money utapata shilingi 800. Na ukifanya miamala 20 ya shilingi 10,000 utapata kamisheni ya shilingi 6,000 na mpaka shilingi 8,000 kwa mtandao wa Airtel Money. Ambapo ukifunga hesabu hivi kwa siku utakuwa na jumla ya shilingi 6,600 mpaka 8,000 kwa miamala hii midogo, ambayo kwa mwezi una wastani wa kuingiza mpaka 198,000 mpaka 240,000. Vipi kama utafanya miamala mikubwa ya kuanzia 20,000 na kuendelea, na kwa siku unaweza ukaingiza kamisheni ambayo kwa mwezi itakuwezesha wewe kulipwa kiasi ambacho unaweza ukafanana na malipo anayolipwa mtu wa serikalini. Na ukitaka kuamini kwamba kazi hii ya uwakala wa mitandao ya simu inalipa kiasi hicho, unakuta mtu ana ofisi yake na hana shughuli nyingine anayojihusisha nayo zaidi ya hiyo, lakini akae ofisini kwake ameajiri mtu na anamlipa mwisho wa mwezi. Kila biashara ina faida na hasara zake. Mazingatio tu kwenye biashara ya aina hii ili kukwepa hasara zisizo na ulazima ni kuwa makini pindi unapopokea pesa. Hakikisha pesa hiyo ni ya halali na sio ya bandia. Unapotuma pesa hakikisha unatuma na kuto kuongeza sifuri hata kwa bahati mbaya. Na kwa sababu biashara hii unayoifanya ni ya kifedha, basi hakikisha unazingatia muda sahihi wa kufunga ofisi. Yes, hii ni Big Talent TZ. Mtazamaji, nimekupitisha kwenye kila hatua jinsi gani unaweza kunufaika kwenye biashara hii ya kuwa wakala wa mitandao ya simu kwenye upande huo wa kifedha. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Anza sasa ili uone mafanikio kupitia biashara hii. Tukutane hapa kuendelea kupata tips mbalimbali zinazohusu masuala ya simu pamoja na mambo mengine yanayohusu masuala ya teknolojia. Nikuage tu kwa sasa, see you.